Adipo ni supervisor wa hili pambano. Asante sana kwa kurekebisha hilo, nashukuru sana. Mkanda huu hapa mwakilishi wa WBF Tanzania kashautoa. Na sasa kwenye stage namleta mpinzani sio mwingine bali ni Victor Hugo Xena. Xena, karibu sana Tanzania. Anasema msinione hivi, mimi sio yule alikuwa anaitwa mlete mzungu, sio huyu, mimi nakuja kupiga ngumi hapa. Yesu subirini muone. Anapima uzito. Ngapi pale? 79. No. 76 kilograms, kilo 76. Poli ame make weight, ame make weight vizuri. Yes, that's good stuff. Sasa ndugu yangu unaweza ukashuka hapa, tunaelekezana tu kwa sababu anaongea mimi nisipo mpaka. Anyway, tunaenda mbele. Na sasa kwenye stage namleta mtoto wenu mwenyewe. Huyu hapa Twaha Kiduku. Anapima weight pale iko ngapi? Tunaangalia 76, 76, 76 wamefanana weight kabisa. Je, Poli, ili pambano lipo alipo?
Kesho tutashuhudia pambano la ubingwa wa WBF International Super Middleweight, the Blue Belt, kati ya Twaha Kiduku kutoka Tanzania na Victor Hugo Xena kutoka Argentina.
Makofi mengi sana. Karibuni mbele sasa kwa ajili ya face off. Hamwezi kuondoka hapa bila kufanya face off. Face it off, tuone nani yuko tayari na nani anamwogopa mwenzake. Dula kama unavyomuona tayari kakaa kijeshi jeshi kwa ajili ya mapambano. Eti Dula. Dula unajua ile akili imenikaa kichwani. Kiduku Twaha anaweka vitu vyake sawa kwanza kabla ya kwenda kwenye face off. Yes. Wakati wa face off ndio huu hapa. Wanaangaliana kwanza. Mzungu kama anataka kurusha ngumi hivi. Lakini anambia hamna. We are going to fight, here's the belt. Paparazzi picha zenu ndio wakati wenyewe huo. Twaha anaangalia anaona huu mlingoti nitaushusha kweli. Na mlingoti umwangalia Twaha sasa, hichi kibaba kimejaa, itakuwaje kesho? Lakini ndio tutajua kesho hiyo hiyo nani atamtoa mwenzake sura. Asante sana. Twaha anacheka. Ana masiala huyu. Anamzuga mwenzake kama mimi bwana, mimi nacheka tu, mbona fresh. Zikianza za tuf tuf ndio pale unajua inakuwaje. Yes sir. Safi kabisa. Promoter, naomba washike mikono wote wapambanaji wetu wa kesho, mikono juu pamoja kuonyesha kwamba wewe umeunganisha na kuhakikisha kwamba kesho bout inafanyika na mambo yote yako sawa sawia. Yes, promoter wetu naye Mo Green hao anasema pambano kesho lipo kama kawaida. Safi kabisa, makofi mengi sana kwao. Lakini kwa sasa kabla hawajatoka hapa, najua Kiingereza kigumu. Say hi to Tanzania.
Good fight, good fight.
Good vibe, yani vibe safi ndo alichokisema. Msiniulize tena mimi swali. Kiduku, njoo ndugu yangu tuongee hapa. Niambie ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unawaambiaje Tanzania wanasubiri kesho tena waone, je, itakuwa au haitakuwa?
Kwanza napenda kuwashukuru wana Morogoro wenzangu na Tanzania kiujumla kwa support yenu na upendo wenu. Mimi naomba kikubwa ndugu zangu, tuje kwa wingi siku ya kesho hapo Jamhuri. Mimi naamini sitoweza kuangusha ndugu zangu, na show zitakupo nyingi na kuna mabondia wazuri sana Morogoro, mtaona vipaji vyao. Mimi naamini itakuwa show show kesho. Yeah.
Asante. Nipe ile shosho mtu nini ile kwa watu wakusikie. Mbona siku nyingi sijaisikia mwanangu? Wape watu maneno.
Oya Makodinta. Makodinta. Bendera chuma. Show show. Poa.
Okay, my friend. Also say something again to the people. They are ready for you tomorrow.
Spanish. Gracias, gracias por la oportunidad de esta pelea y nada. Estoy muy agradecido y mañana va a ser una buena pelea.
Amesema asante kwa opportunity aliyopewa au nafasi aliyopewa. Hana maneno mengi, yeye anasema anaongea na mikono na atamtuliza Dula katika raundi ya tatu. Kesho mje. Ndio nawaambia mimi hamtaki sasa. Shauri yenu bwana. Anyway, kesho ndio shughuli yenyewe. Msamvu mmetisha, Morogoro mnatisha, na kesho najua tutatisha kwa pamoja.